Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Tuko karibu kabisa na viwanja ambavyo siku ya kesho dua hiyo inaenda kuzinduliwa, dua kubwa katika maeneo haya huku Vikindu, viwanja vya Magomeni hapa. Tulipo ni nyumba za jirani kabisa na eneo hilo. Na tukutana na wadada wamekaa kwenye jamvi hapa. Sasa sijui sababu gani wameamka, lakini naona ni furaha ukitoka wanapiga zao picha hapo, au kutegemea ujio huu wa Firdaus Media kuweza kuwatembelea hapa. Naomba niwafuate nipige nao story pamoja na picha pia, picha zao. Bwana, kwa hiyo tunaenda kuposti wapi dada hizo picha? Dada mpiga picha? Jamani, ananikimbia, mimi nataka kupiga picha. Watu wa Vikindu wanataka kupiga. Haya basi dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Tasamia.
Samia, unamjua Sheikh Sharif Firdaus?
Hapana.
Haumjui? Pengine ushasikia taarifa kuhusu yeye?
Ndio.
Unatamani siku ya kesho pia uweze kuhudhuria hapo katika hivyo viwanja?
Ndio.
Ni nini ambacho kinakuvuta zaidi kwenda kwenye hivyo viwanja?
Dua.
Dua. Una shida gani haswa ambayo inasababisha unaona kama unahitaji dua?
Hapana, mimi nahitaji tu dua.
Unahitaji tu dua kwa ajili ya kinga. Nakupa nafasi ya kualika watu wawili katika dua hiyo siku ya kesho. Ni nani na nani ambao unamwalika?
Marahia na mainti.
Mama Rahia na Mama Inti. Haya basi sawa, shukran sana. Naomba niwafuate. Sasa huyu mama mbona anakimbia jamani kila saa? Kazi ipo, watu wa huku mimi siwawezi. Kupika hawajapika, tumefika hapa tuli story tu. Bado wanatukimbia. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi.
Mwanaidi. Mwanaidi, unamjua Sheikh Sharif Firdaus?
Namjua.
Ushawahi kukutana naye ama kuhudhuria hizo dua zake?
Kuhudhuria nimewahi.
Tunataka kufahamu kabla hujahudhuria na baada, mabadiliko yako vipi?
Kuhudhuria nimehudhuria na tukienda tunashukuru Mungu. Mambo yetu tunayoyaomba Mungu anawafanyia wepesi kwa imani zetu.
Sawa. Na siku ya kesho hapo katika dua utakuwepo?
Nitakuwepo inshallah.
Nakupa nafasi ya kualika watu wawili kwenye dua ya kesho. Unamwalika nani na nani?
Namwalika mama yangu na mkwe wangu.
Mama yako na mkwe wako. Basi sawa, naitwa nani na nani?
Mama yangu anaitwa Bi Fatuma. Bibi yangu anaitwa Bi Kipende.
Haya bwana, mmealikwa kwenye dua siku ya kesho. Dada asante. Huyu dada bwana alikuwa anapiga sana picha hapa na akanikimbia sana.
Wewe simu iko
Umeona anaulizia simu picha zake anataka alale nazo. Mambo?
poa.
Unaitwa nani?
Mama Rahia.
Mama Rahia. Mama Rahia, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Simfahamu.
Pengine ushawahi kusikia taarifa kuhusu yeye? Umesikia wapi?
Kwenye maredio.
Kwenye maredio. Unatamani kukutana naye siku moja? Nini haswa kinasababisha utamani kukutana naye?
Kutokana na watu yani tuseme anavyotangazwa kwamba hivi. Kwa hiyo naona mimi natamani nikutane naye.
Sawa, nikupa nafasi ya kukutana na Sheikh Sharif Firdaus kutokana na matangazo yake ambayo unasikia, ni kitu gani unaweza ukamwambia?
Kitu ambacho nitamwambia ni anifanyie dua tu mambo yangu ende sawa.
Haya basi sawa, mimi nakupa nafasi ya kualika watu wawili siku ya kesho kwenye dua. Ni nani na nani ambao unamwalika?
Namwalika mama yangu mzazi
Anaitwa nani?
Aziza.
Ehe, na mwingine?
Na mwingine mume wangu mtarajiwa
Wacha we. Anaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani jamani, umealikwa huku. Ramadhani mume mtarajiwa Mama Rahia, umealikwa siku ya kesho kwenye dua. Kwa hiyo ufike bila kukosa ili kuweza kuhakikisha jambo linatimia haraka iwezekanavyo. Wewe unasemaje? Au tuongee na Sheikh
Kwamba
afanye mambo yawe haraka haraka.
ikiwa hivyo pia ni sahihi.
Basi karibu kesho kwenye dua.
Basi inshallah.
Haya, inshallah bwana we. Haya, usokuwa na wako kuja kumwombea dua, shauri yako. Nimeweza kupiga story na hawa watu ambao wako hapa, ni wakazi wa maeneo haya. Kama ambavyo nilikujuza pale awali, ni karibu kabisa na viwanja ambavyo siku ya kesho dua ndo inaenda kufanyika. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Nimekutana na dada hapa ambaye yuko jirani kabisa na eneo hili ambapo tukio kubwa la dua linaenda kufanyika siku ya kesho. Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, mambo?
Poa, hali yako?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Mama jina tena hapo. Naitwa Fadina.
Nani?
Fadina au Masilaji.
Aha, sawa. Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Namfahamu.
Ushawahi kumuona ama ushawahi kuhudhuria dua ambazo anafanya?
Shawahi kumuona na kesho tunamsubiri kwa hamu.
Kwa kesho lazima uje.
Lazima.
Nakupa nafasi ya kualika watu wawili waje kwenye dua. Ni nani na nani unamwalika?
Namwalika ndugu wangu Moza Jamali. Yupo Kazole. Na mwanangu Silaji.
Basi sawa, karibuni sana.
Asante.
Shukran. Bado tuko katika viwanja hivi ambapo siku ya kesho kongamano kubwa linakuja kufanyika hapa ikiongozwa na Sheikh Sharif Firdaus El Kadri ambaye anapatikana pale Kongowe kwa Mkorea, ndipo makao makuu ya Firdaus Dua Center yalipo. Sasa nimekutana na kaka zangu hapa, naomba nipige nao story mbili tatu kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdaus. Habari yako kaka?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Fadhili.
Fadhili. Fadhili, unakaa maeneo gani hapa?
Nakaa hapa hapa nyumba hii hapo kwa nyuma huko.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Sijawahi kumuona.
Ushasikia matangazo kuhusu yeye?
Nimesikia juzi, kuanzia juzi kati na juzi na jana nahisi.
Kwa hiyo kesho utakuwepo?
Kesho tutakuwepo, kijiwe chetu ndio hichi hapa.
Aha. Nakupa nafasi ya kualika watu wawili siku ya kesho. Ni nani na nani ambao unamwalika?
Nitamwalika rafiki yangu na pia marafiki zangu ya kiufupi.
Hey, jamani, mkeo umemsahau au mchumba?
Yeye anakuwa na kazi zake sometime na ndio maana.
Ndio unamwalika aache kazi zake aje kwenye dua.
Sawa, inshallah Allah akijalia nitamwambia jioni.
Haya, inshallah.
Haya.
Haya, shukran. Na kuna mzee wangu hapa. Mzee, heshima yako.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Noah
Noah. Ni mkazi wa maeneo haya.
Swadakta, anapatikana maeneo haya haya,
Maarufu kama nani hapa pengine?
ali maarufu kama Baba Gladi.
Baba Gradi. Sawa, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Simfahamu kwa mapana yake, lakini matangazo na namna vile ambavyo mlikuwa mkitangaza matangazo, lakini pia nikiona matangazo kwenye magari na nini, kwa namfahamu kwa kiwango kidogo
Pengine unatamani kukutana naye ama kuona zile shughuli zake ambazo anafanya?
kabisa. Kwa namna matangazo aliyojitanabaisha, natamani kesho niwe mmoja wao. Mwenyezi Mungu akiniamsha salama, nitakuwepo hapo nimuone, lakini pia nione mambo mazuri ambayo tumeyasikia.
Inshallah. Na nizungumze kwa upande wa ndugu, jamaa na marafiki. Pengine unatamani nani aweze kuwepo siku ya kesho? Nakupa nafasi ya kuwaalika.
Kwanza rafiki zangu wote ambao wananizunguka, ambao wengine tunawapata hapa na maeneo mengine, lakini pia familia yangu, kwa sababu kuna ishu za ukombozi. Nimesikia mume wa wachawi, kwa hiyo pia nafikiri kuna neema zitapatikana, lakini mke wangu na familia yangu kwa ujumla.
Sawa, shukran sana.
Asante.
Haya, habari yako kaka?
Ah, safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Osman. Osman, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Sheikh Sharifu simfahamu.
Au mfahamu? Natamani pengine kukutana naye.
Ah, sana napenda kukutana naye na kesho ujio wake inshallah afike, tamkaribisha.
Inshallah. Nakupa nafasi ya kualika watu wawili kuja kwenye dua siku ya kesho. Nani na nani ambao unamwalika?
Ah, nawaalika mke wangu afike na ndugu zangu.
Sawa, shukran.
Haya, asante.
Haya, sawa. Babangu, heshima yako.
Salama kabisa za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Said Chalamanda.
Zuberi Saidi Chalamanda. Ni mkali wa hizi kazi hapa.
Sio ni
Kwa hiyo umefunga au umefungwa?
hapa tumetoka sana moja moja.
Moja moja. Lakini unapoelekea unaenda kumuumiza.
Kwa sana tu. Na haswa amechora rangi nyekundu na mimi nina allergy na rangi nyekundu hizi, lazima nimuumize.
Kwa mzee wangu wewe Yanga.
Mimi damu damu kabisa, damu Yanga mwenyewe ile.
Au ndo wale wazee wa Yanga?
Ndio haswa umepatia.
Sawa. Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Kwa ukweli namsikia, tusijae kumuona, hasa nimesikia matangazo ya karibuni hapa.
Unatamani kumuona?
Vibaya mno.
Nini kinafanya utamani kumuona?
Kwa sababu ile ni harakati za dini, basi kuna kitu anakuja kutuambia. Nimefurahia kwa hilo.
Nakupa nafasi ya kualika watu wawili kuja siku ya kesho. Unamwalika nani na nani?
Kwanza kabisa mke wangu na vijana wangu waje wamuone Sheikh Sharif.
Sawa, shukran.
Amina.
Kaka, baba hapa amesema ana allergy na rangi nyekundu. Wewe unasemaje?
Mi pia umo umo, ila ndo tunalichezea tu kwa sababu tunalipenda. Tutafanyeje tena?
Wewe unaenda kumuumiza au kaisha kuumiza tayari?
Ile hatoki.
Hatoki? Mzee huyu.
Hatoki ile.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Sheikh namsikia, natamani mjue.
Nini ambacho kinakuvutia kutamani kumjua?
Maajabu yake ninayosikia ndo ninavutia nimjue.
Nikupa nafasi ya kualika watu wawili kuja kesho kwenye dua, utamwalika nani na nani?
Tamwalika tu marafiki zangu, tusikose kwenye dua. Ndio hivyo tu.
Sawa, shukran sana. Babangu, heshima yako.
Asante sana.
Baba kaamua kushika maiki mwenyewe bana. Umeona? Habari, unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Namsikia tu ila ndikupo bado sijaonana naye.
Bado hujaonana naye.
Ndio.
Pengine ukionana naye nini unaweza ukamwambia?
Nikionana naye la kumwambia la sina, ila tu naombea dua zake tu na ziwe za heri.
Inshallah. Nakupa nafasi ya kualika watu wawili kwenye kongamano siku ya kesho. Nani na nani?
Nitaalika marafiki zangu tu waliopo pembezoni wa ile eneo.
Sawa basi, shukrani sana.
Asante sana.
Haya bwana, mimi naweka nukta hapa katika kijiwe hiki. Watu wako wanacheza zao drafti hapa, ni jirani kabisa na uwanja ambao siku ya kesho dua ndo inakuja kufanyika hapa. Lile kongamano kubwa la kihistoria linakuja kufanyika hapa na historia itaandikwa katika viwanja hivi siku ya kesho inshallah. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Naitwa Farida Sif, nyuma ya kamera yuko Director Vasha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.